Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu.
Sema nazitengua mamlaka za usiku wa manane. Sema nazipangua. Haya, pangua sasa kila mamlaka ya usiku wa manane zinazoinuka kukutumikisha kwa njia ya ndoto, kukutumikisha kwa njia ya vyakula, kwa njia ya zinaa, zinaa za usiku. Wewe pangua, inua mikono yako, pangua kila kona mamlaka za usiku wa manane zinazoinuliwa kugandamiza hatima yangu, maisha yangu.
Wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni, ngomeni kuna uzima.
At Ngomeni, there is life.
Ngomeni, ngomeni kuna uponyaji.
Ngomeni, there is healing.
Ngomeni, ngomeni kuna ufufuo.
Ngomeni, there is resurrection.
Ngomeni, ngomeni kuna baraka.
Ngomeni, there is blessings.
Ngomeni.
At Ngomeni.
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
Amen.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.
Somo letu tulilonalo lina kichwa kinachosema madhabahu ya udhaifu
Yes. Yes.
zilizojificha ndani ya udongo.
Amen.
Madhabahu za udhaifu zilizojificha ndani ya udongo.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu Kristo atusaidie sana.
Amen.
Madhabahu za udhaifu zilizojificha ndani ya udongo. Andiko letu la msingi ni Yeremia 22 na mstari wa 21 na kuruka mstari wa 29 na 30.
Yes.
Yeremia sura ya 22 na mstari wa 21, ninasoma kwa jina la Yesu.
So,
Mimi nalisema nawe wakati wa kufanikiwa kwako,
mimi Bwana Mungu nilisema na wewe wakati wa kufanikiwa kwako, lakini ulisema mimi sitaki kusikia.
lakini ulisema sitaki kusikia. Hii ndiyo iliyokuwa desturi yako tangu ujana wako,
Na hii ni tabia yako kutoka kwa baba yako, toka unazaliwa, toka umekuwa kijana, umekuwa na desturi ya kutokusikia.
kutokuitii sauti yangu.
Hutaki kusikia sauti ya mtu yoyote wala kuitii sauti ya Mungu wako.
Mstari wa 29.
Ehe.
E nchi, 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 lisikie neno la Bwana.
Ewe nchi, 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 sikia neno la Bwana.
Bwana asema hivi,
Bwana Mungu amesema hivi.
andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto,
Andikeni, andikeni habari ya mtu huyu ya kwamba hana watoto,
kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote,
kwamba mtu huyu hawezi kufanikiwa siku zake zote,
maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa
kwa maana hakuna mtu katika wazao wake atakayefanikiwa
akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi
na kuketi katika kiti cha enzi cha Daudi
na kutawala tena katika Yuda.
na kutawala tena katika Yuda.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atusaidie sana.
Amen.
Maisha ya utawala wa kiti cha enzi cha Daudi ni maisha ya kifalme.
Yes. Amen. Amina.
Na Yesu alipokuja alituachia Injili, asema enendeni mkahubiri katika kila kijiji, mkisema watu watubu, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia.
Amen. Amina. Amen. Yes. Amina.
Kwa maana hiyo Injili inaturejeshea utawala au ufalme tuliopoteza tokea Adamu wa kwanza.
Amina. Amen. Amina.
Adamu kama kijana ambaye aliwekwa katika bustani ya Edeni ili kuilima na kuitunza, alipewa mamlaka ya kuitawala ardhi, kutawala anga, kutawala na viumbe wote walio baharini, na akapewa jukumu ya kuilima bustani na kuitunza.
Amen. Amen. Yes. Amen. Amina. Amen.
Manake akapewa mamlaka juu ya ardhi.
Amina.
Chochote anachotaka kulima kitazalishwa, kitaleta matunda, kitaleta matokeo.
Amen. Amina. Amina.
Na shetani alipokuja kutafuta siri inayomfanya Adamu awe na mamlaka katika anga, mamlaka katika ardhi na mamlaka kwenye maji, viumbe wa baharini, alienda kwa mwanamke na kutafuta siri.
Amen. Yes. Amen. Yes. Amen. Yes.
Ati hivi ndivyo Mungu alivyosema ya kwamba matunda ya mti yote iliyoko hapa msile.
Amen. Amen.
Mwanamke alipokereka akamwambia Mungu akutukataza ya kwamba tusile matunda.
Yes. Amina. Hey.
Matunda yote tunaweza kula, lakini matunda ya mti wa katikati tusiyale wala tusiyaguse.
Yes. Amina. Amen. Amina. Yes.
Alipofichuliwa siri inayowafanya Adamu atawale na kumiliki, awe mfalme, awe na mamlaka juu ya ardhi na anga na kwenye maji, ndipo alipowadanganya.
Hey. Hey. Yes. Amen.
Asema Mungu ni muongo.
Yes. Hapo.
Anajua siku mtakapokula haya matunda aliyowakataza, mtafunguliwa macho yenu na ninyi mtakuwa kama Mungu, mtafanana naye.
Yes. Amen. Yes.
Kwa Mungu ni mtu mwenye wivu, amewanyima. Kuna siri hapa.
Yes.
Maandiko yanasema yule mwanamke alipoona yale matunda yanafaa kwa maarifa, yanatamanika kwa macho, akatoa sehemu ya matunda yake akala, akayachukua tena akampelekea na Adamu.
Hey. Ndio. Hey. Yes. Amen. Amina. Yes. Amina.
Adamu asiulize umeyapata wapi matunda hayo, umepata wapi chakula hiki?
Hey. Hey.
Si rahisi mwanamke kuleta chakula nyumbani.
Sio rahisi.
Chakula ni baba analeta. Wewe mama umepata wapi matunda haya?
Amina. Amina.
Jukumu la kulea na kutunza familia amepewa mwanaume kama kichwa.
Amen.
Na mwanaume yoyote, mwanamke anapoleta chakula nyumbani, anapoleta kitu nyumbani, ni lazima uoji kimetoka wapi kabla ya kula au kukitumia.
Yes. Lazima. Amen.
La si hivyo unaweza kujikuta unakula pesa ya mwanaume mwenzako, mkawa mmeolewa wote.
Kabisa kabisa kabisa. Hey. Yes.
Sinikasirikie.
Tunapona sana.
Mwanamama akileta nguo, simu, kaleta chakula, kaleta, ukaona gari, ukaona mapambo ya nyumba, ukaona vitu, perfume, vitu vinabadilika.
Amen. Hey. Hey.
Mama, ukapata wapi?
Wapi tuulize?
Mimi ndio kichwa cha nyumba, ndiye ninayepaswa kukulipia, kukununulia, kukufanyia shopping, kukupa pesa ya matumizi.
Amina. Hey. Ndio.
Mwenzangu, umepata wapi?
Wapi?
Kuchunguza, kuhoji ni haki yako.
Yes. Hey. Amina.
La sivyo laana inaweza kuletwa ndani ya nyumba.
Amen.
Leo tuna wanaume dhaifu, kila kitu kinaletwa anabugia.
Amen. Hey.
Akiona vitu vimekuja asema mke wangu ni mchacharikaji.
Hey. Hey, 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 hey.
We uchacharikaji wa wapi?
Wapi?
Usio na maelezo.
Hapo hapo.
Usikuta ameenda kuhengemka,
Tayari. Yes.
ametoka kuhengemka huko anakuletea matunda na we njangu njangu unamengenyua tu.
Yes.
Kumbe kuna mwanaume mwenzako anakulisha.
Hey.
Na Kaini hakuwa mtoto wa Adamu.
Amen.
Kaini alikuwa mtoto wa nyoka.
Amina.
Ndio mtu wa kwanza kuleta mtoto haramu katika familia ya Adamu.
Yes. Amina.
Sema amina ya raha.
Amina.
Kwa sababu ya kutokuchunguza na kufuatilia maisha ya mwanamke.
Amen.
Asema wewe yeye ni mtu mzima bwana, atajijua.
E, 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 e.
Mtu mzima. Mtu mzima.
Hapo.
Maandiko yanatuambia tuishi nao kwa akili,
Amen.
sio kiroho.
Hapana.
Kwa akili.
E.
Akili iko mwilini.
Amina.
Yes.
Chunguza kila kitu.
Amina.
Usidharau anachokuambia, hata ni maneno tu ya ovyo ovyo, msikilize.
Ehe. Yes.
Mwanamke anaweza akawa na jambo la msingi la kukuambia, lakini anakujua we ni mweu, unalipukaga dakika sifuri, anaanza kukuoji tu vitu vya ajabu.
Amen. Eh. Hapo hapo.
Baba, hiyo sauti unayosikia ni nini? Ni mbwa mnafuga na ndio wanabweka.
Hapo.
Lakini anaanzia kwenye sauti ya mbwa, hiyo sauti ni ya nini? Sasa na wewe mjinga kweli, yaani mbwa uko nao hapa kila siku wanabweka hata hujui.
Eh. Hapo.
Hebu usinisumbue bwana.
Yes.
Kumbe ungemsikiliza, mke wangu, hawa ni mbwa wetu, au umesahau kwamba tunafuga?
Hapo.
Sasa hapo ukishamjibu namna hiyo, unasikia sasa, mume wangu, nataka nikwambie kuna mbwa mmoja hapa jirani ananiwinda, ananifuatilia.
Yes. Yes. Hapo hapo. Yes.
Sasa ninyi mnadharau na kuona wanawake ni viumbe dhaifu.
Amen.
Sema amina ya radi.
Amina.
Piga tena amina nyingine nzito.
Amen.
Ongeza tena amina nyingine kubwa zaidi.
Amina.
Supasuke kama radi, Yesu asikie.
Amen.
Usidharau mwanamke hata anapokuuliza swali la ovyo, kwa sababu hawa wanatusoma sana.
Eh.
Akikuona hivi anajua huyu jamaa yuko sawa sawa.
Anajua.
Anaanza na tumaswali tu twepesi epesi, twepesi epesi, na wewe kwa akili unaona kama ni mjinga, mbona ananiuliza kitu ambacho yeye mwenyewe anakiona tu kwa macho cha kawaida.
Hapo.
Kumbe ni mlango anatafuta ili akwambie yaliyo ndani.
Amen.
Sio kwamba hawana akili.
Hapana.
Na wala maandiko yanavyotuambia tuishi nao kwa akili, haina maana kwamba wao hawana akili.
Yes. Hapana.
Akili ya mwanamke ni kubwa kuliko akili ya kwetu sisi.
Wametuzidi. Hiyo ni kweli kabisa.
Maandiko yanamuita mwanamke ni mlinzi. Mungu ameumba jambo jipya duniani ya kwamba mwanamke atamlinda mume wake.
Yes.
Sasa anayelinda na anayelindwa, nani mwenye nguvu? Anayelindwa ni dhaifu au ana nguvu?
Dhaifu anayelindwa.
Anayelindwa ndio dhaifu.
Amina.
Mwenye mabavu ndio anayelinda.
Amen.
Ugusi mtu hapa.
Aya.
Usogelei mtu hapa.
Hey.
Uchukui kitu hapa.
Aya, aya, aya.
Ufanye jambo hapa.
Hapa.
Uvuki hapa.
Hapa.
Alogwi mtu.
Amen.
Mwenye nguvu ndio mlinzi.
Amen.
Sema amina ya radi.
Amina.
Nasema pasuka kama radi, Yesu akusikie.
Amina.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu.
Sema nazitengua mamlaka za usiku wa manane. Sema nazipangua. Haya, pangua sasa kila mamlaka ya usiku wa manane zinazoinuka kukutumikisha kwa njia ya ndoto, kukutumikisha kwa njia ya vyakula, kwa njia ya zinaa, zinaa za usiku. Wewe pangua, inua mikono yako, pangua kila kona mamlaka za usiku wa manane zinazoinuliwa kugandamiza hatima yangu, maisha yangu.
Sa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni.
At Ngomeni, there is life.
Ngomeni kuna uzima. Ngomeni.
Ngomeni, there is healing.
Ngomeni kuna uponyaji. Ngomeni.
Ngomeni,
Ngomeni kuna ufufuo.
there is resurrection.
Ngomeni.
Ngomeni, there is blessings.
Ngomeni kuna baraka. Ngomeni.
At Ngomeni.
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
Amen.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.
Bwana Yesu atukuzwe. Kwa jina naitwa Ugenia Patriki, na shuhuda mbili pamoja na shukrani.
Una shuhuda ngapi? Wa kwanza,
Nimekuja kumshuhudia mama yangu. Alikuja hapa mwaka jana, alikuwa na pingili za mgongo zimeachana na alikuwa kifua kimejaa ukungu.
Kwamba pingili za mgongo zimepishana, alafu vile vile kwenye kifua kumejaa ukungu.
Kumejaa ukungu.
Na hayo matatizo yametesa kwa muda gani?
Kwa muda wa miaka mmoja, na alikuwa anakula kila saa.
Alikuwa
Anakula kila saa, anasikia njaa.
sawa.
Lakini baada ya maombi ya Kuhani Musa Richard Mwacha wetu wa kiroho, saa hizi amepona, hadi kila saa zimepona, kifua kimepona, yupo mzima
Pingili za mgongo zimepona, kifua kimepona na yuko mzima. Wewe nyanya mikono yako juu, mtukuze Yesu kwa makofi mazito. Ongeza tena vile vigelegele vya kutosha.
na analima saa hizi.
Analima na kulima.
Analima na kulima. Na toka 2008 babangu aliachana na mamangu, alikuwa hampi chochote, lakini alipotoka madhabahu kwa Kuhani Musa kaenda Morogoro, saa hizi babangu amemkumbuka.
Makofi tena mazito na vigelegele vikubwa kwa Yesu. Ushuhuda wa pili.
Shuhuda ya pili imekuja kutoa shukrani, nimejifungua salama na mtoto ndio huyu, saa hizi katimiza mwaka mmoja.
Ulikuwa mjamzito, kwa baada ya maombi ya kuhani umejifungua salama.
Ndio nimejifungua salama.
Pigie tena Yesu makofi mengi na vigelegele vikubwa. Ongeza tena ile amina nyingine ya kutosha.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Kwa jina naitwa Ivonia Sirili Tarimo na shuhuda moja.
Una shuhuda ngapi?
Siku ya Jumatatu niliamka nikiwa na washwa mwili, lakini Jumanne asubuhi mwili ukaanza kuvimba mwili wote.
Sawa. Mwili wote.
Nikaenda hospitali ya wilaya ya Ubungo nikalazwa na nikawa natumia dawa, sindano za masaa na dawa.
Ukaambiwa sasa shida ni nini?
Haikujulikana shida yoyote nilivyopima vipimo vyote, mwili umevimba.
Lakini mwili umevimba. Sawa.
Alhamisi nilivyoruhusiwa, Ijumaa nilikuja hapa ibada jioni. Nashukuru Mungu, baada ya maombi ya ibada nimepona na niko mzima kabisa.
Na uko mzima kabisa. Mrudishie tena Yesu utukufu kwa makofi mengi na vigelegele vya kutosha.
Baraka za Yesu Kristo ngomeni.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mary Simon.
Una shuhuda ngapi?
Nina shida mbili.
Wa kwanza,
Shida ya kwanza, nilikuwa na mwanangu alikuwa amefanyia operation baada akiwa na mwaka mmoja ya tumbo.
operation ya nini?
Alikuwa anapata shida ya kupata choo ni changu nilivyomzaa. Kwa hiyo akawa ametufanyia colostomy, yani kutolewa utumbo kwa pembeni, alikuwa anajisaidia kwa pembeni.
Kwamba sasa ilikuwa jisaidii kwa kawaida.
Alikuwa ajisaidii kwa kawaida kwenye utumbo.
Shida ilikuwa kwenye utumbo.
Alikuwa amefanyia Muhimbili. Baadaye kufanyia vile nikakaa naye ile colostomy kama mwezi mmoja. Baadaye wakaniambia ni attend tena waanze wamfanyie tena operation kubwa. Wakamfanyia operation kubwa kurudisha ule utumbo ndani. Lakini baada ya operation kuisha nikaa naendelea kumpeleka kliniki, ikawa bado yani hata mtoto akikaa anajiarishia mavi anamtoka bila kujijua.
Anakuta tu haja kubwa imemtoka bila kujua.
Inamtoka, alafu alikuwa anaharisha mengi. Hata wakati nilikuwa nikija naye huku ibadani, masaa yote yani mtoto anaharisha.
Sawa.
Ilikuwa ni vigumu sana kwangu mtumishi.
Ndio.
Lakini nilipambana naye nikaa nakuja naye hivyo hivyo kwa kanisani, na maombi ya baba kwa kweli amenisaidia sana.
Nini kimetokea?
Amepona.
Kapona.
Kapona.
Yuko mzima.
Mzima.
Wewe nyanya mikono yako juu, mpige Yesu makofi mengi. Ongeza tena vile vigelegele vya kutosha. Sasa
Bwana Yesu Kristo atukuze kanisa. Nina ushuhuda wangu mbili.
unaitwa nani?
Naitwa Mwimbi Harriet.
Shuhuda wa kwanza.
Shuhuda ya kwanza nilikuwa na mtoto wangu msijana, aligonjwa miaka 6.
Alikuwa anaumwa kwa miaka 6.
Ndio.
Miaka 6 alikuwa anasumbuliwa na nini?
Anavimba miguu, anatoka maziwa na angali mdogo hayazaa, lakini manyonyo inatoka. Nikahangaika kumtunzisha wapi. Mwezi wa 3 nikaenda Kigali kumfanya examen, wakaniambia kama ni magonjwa yenye haina tiba.
Akaambiwa
Ni magonjwa yenye haina tiba.
kwamba sasa hawezi kupona.
Ndio. Sasa mimi nilikuwa nafuata hii emission ku YouTube
Kutoka wapi? Ni mwenyeji wapi?
Bujumbura.
Hebu tumpokee kwanza kwa makofi mazito na vigelegele vikubwa. Kwa hiyo ulikuwa unamfuatilia Kuhani Musa kwa njia ya YouTube, na wakati umeambiwa mtoto wako kwamba ugonjwa alionao hawezi akapona.
Ndio. Ndio. Nikamwambia Mungu, mimi natenda Tanzania sasa sina nauli. Kama unakubali niende unipe nauli. Nikapata nauli, watu wakanipa nauli. Sasa uende kwa ule mtu unatiaka ku televi, uende kwanza samu atapona.
Sawa.
Siku ya kuja mtoto akakataa kuja.
Kaja sasa wewe.
Mimi peke nikamwambia mkono wa Mungu sio mfupi, mimi nakwenda tu.
Sawa.
Nilifika hapa nikamchukulia vifaa vya kiroho. Na nikakamata kadi na shipu ya nguzo.
Ukachukua na kadi ya nguzo.
Ndio. Nilifika kule nikamfanyia ile vifaa vya kiroho. Hivi ni mzima, afya kabisa ni mzuri, kila mtu Ndio.
kapona kabisa. Hebu nyanyua tena mikono yako juu, mtukuze Yesu kwa makofi mengi na vigelegele vikubwa. Shuhuda pili.
Na baada ya pale niko na kijana wangu aliendaka Australia, iko na miaka 5. Amenitumia pesa ya kuuza parcele na hivi nimeacha nimenunua.
Kwamba sasa amekutumia na mwanao amekukumbuka kutumia na pesa Pia.
Ndio.
Makofi tena mazito na vigelegele vikubwa kwa Yesu. Ongeza tena ile amina nyingine nzito.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu.
Sema nazitengua mamlaka za usiku wa manane. Sema nazipangua. Haya, pangua sasa kila mamlaka ya usiku wa manane zinazoinuka kukutumikisha kwa njia ya ndoto, kukutumikisha kwa njia ya vyakula, kwa njia ya zinaa, zinaa za usiku. Wewe pangua, inua mikono yako, pangua kila kona mamlaka za usiku wa manane zinazoinuliwa kugandamiza hatima yangu, maisha
Sa wenye shida mbalimbali wataombewa magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni.
At Ngomeni, there is life.
Ngomeni kuna uzima. Ngomeni.
Ngomeni, there is healing.
Ngomeni kuna uponyaji. Ngomeni.
Ngomeni,
Ngomeni kuna ufufuo.
there is resurrection.
Ngomeni.
Ngomeni, there is blessings.
Ngomeni kuna baraka. Ngomeni.
At Ngomeni.
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
Amen.
Ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.